Bima amba Allahu bihi. Nabii ni yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amempa habari. Walfarqu baina ar-rasuli wan-nabii, farqa baina rasul na nabii. Hapa aliposema ar-rusulu ni walfarqu baina ar-rasuli wan-nabii, farqa baina rasul na nabii. Hapa aliposema ar-rusulu ni 315 wal anbiya 100,024,000. Fama al-farqu baina ar-rasuli wan-nabii? Nini farqa baina rasul na nabii? Anna an-nabiyya huwa alladhi yunabbi'uhu Allahu wa huwa yunabbi'u bima anba'ahu Allahu bihi. Anna an-nabiyya huwa alladhi yunabbi'uhu Allah wa huwa yunabbi'u bima anba'a Allahu bihi. Nabii ni yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amempa habari na yeye naye anatoa habari yale yale aliyompa habari Allah na yeye anayafikisha. Fa in ursila, akipewa rusul, akiwa ni rasul, maa dhalika, pamoja na unabii, fa in ursila maa dhalika ila man khalafa amra Allahi liyuballighahu risalatan min Allah, akitumilizwa pamoja na huo unabii, akitumilizwa kwa wale ambao wanakhalif amri ya Allah, liyuballighahu risalatan min Allah, ili awafikishie ujumbe wa Allah ilaihi, fahuwa rasul, huwa atakuwa ni rasul. Huyu itakuwa ni rasul akiambiwa awapelekee ujumbe wale wanaomkhalifu Allah, awafikishie ujumbe wa Allah, huyu itakuwa ni rasul. Sasa wa amma man kana innama ya'malu bishari'ati qablahu, ama waliokuwa wakitekeleza sheria ya walio nyuma yake, walam yursal huwa ila ahadin yuballighuhu anillahi risala fahuwa nabiyun wa laysa birasul, wala hakupewa ujumbe yeye kufikisha kwa yoyote, kufikisha ujumbe huo anillahi risala, fahuwa nabiyun wa laysa birasul. Amepewa sheria ya mtume aliyepita, hakuamrishwa aifikishe kwa walio baada yake. Huyu itakuwa ni nabii, si rasul. Rasul ni yule ambaye amepewa sheria aifikishe kwa watu, sheria mpya aifikishe kwa watu, huu ni rasul na ni nabii pia. Nabii ni yule ambaye anafikisha sheria ya mtume aliyekuja, aliyekuwa nyuma yake. Na ndio maana ambiyao Bani Israil ni wengi sana. Ambiyao Bani Israil ni wengi kwa sababu wote walikuwa wakifikisha sheria ya Nabii Musa alayhi salam. Kwa hiyo rasul ni yule ambaye amepewa sheria na kuifikisha sheria mpya aifikishe kwa watu. Nabii yule aliyefikisha sheria ya mtume aliyekuwa nyuma yake. Qala Mujahidun rahimahullah, an-nabiyyu wahdahu alladhi yukallamu wa yunazzalu alayhi wala yursalu. Nabii pekee ni yule ambaye anaambiwa na kuteremshiwa, lakini haifikishi, yani haambiwi kwamba kutumilizwa kuwa ni rasul. Wa alayhi, na juu ya hilo, fa inna kulla rasulin nabiyun wa laysa kullu nabiyyin rasula. Kila rasul ni nabii na si kila nabii ni rasul. Umeelewa hii kaida? Ha? Alqaida taqul fa kullu rasulin nabiyun wa laysa kullu nabiyyin rasula. Si kila nabii ni rasul, lakini kila rasul ni nabii. Waqad samma Allahu ta'ala lana jumlatan minhum, na Allah azza wa jalla ametutajia jumla ya mitume hao. Allah ametutajia majina jumla ya mitume hao, ka Adama wa Nuhin wa Idrisa wa Hudin wa Salih wa Ibrahim wa Ismaila wa Ishaqa wa Yaquba wa Yusuf Wa Lutin wa Shuaibin wa Yunus wa Musa wa Harun wa Ilyas wa Zakaria wa Yahya wa Ilyasa wa Dhilkifli wa Dauda wa Sulaimana wa Ayyub. Wa dhakara al-asbata jumlatan, akataja asbat jumla kwa jumla tu, wa Isa wa Muhammadin sallallahu wasallam alayhim ajma'in. وقص علينا من نبئهم وأخبارهم ما فيه كفاية وعبرة وعظة. Allah ametuzungumzia katika habari zao mitume hao, ma fihi kifaya, habari ambazo kuna tosha, wa ibratun, na mazingatio, wa idha, na kuna mauidha. Qala ta'ala wa rusulan qad qasasnahum alayka min qablu wa rusulan lam naqsusuhum alayk, kuna mitume ambao tumekuzungumzia huko nyuma na kuna mitume ambao hatuja kuzungumzia habari zao. Wakallama Allahu Musa taklima. Fanu'minu bijami'ihim tafsilan fima fassala Allah wa ijmalan fima ajmala Allah, kwa tunawaamini wote kwa kupambanua fima fassala Allah, katika alivyopambanua Allah, wa ijmalan, na tunawataja tunawaamini kwa ujumla, fima ajmala Allah, kwa vile alivyofanya kwa jumla Allah. Kwa hiyo mitume hao waliotajwa kwa jumla kwamba ni 124,000, tunawaamini kwa jumla ya idadi hiyo moja kwa moja bila hata kujua, hakuna ulazima wa kujua majina yao. Wanu'minu bi anna jami'a ar-rusuli wal anbiya'i basharun makhluqun laysa lahum min khasa'isi ar-rububiyyati shay. Tunaamini kwamba mitume wote, ar-rusul wal anbiya wote ni bashar, ni watu wenye kuumbwa, hawana katika sifa za uungu kisifa yoyote. Laysa lahum min khasa'isi ar-rububiyyati shay'un, hawana katika sifa za rububia kitu chochote. Qala ta'ala qul innama ana basharun mithlukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik biibadati rabbih ahada. Sema mimi ni mtu kama nyinyi, napewa wahi. Qul innama ana basharun mithlukum yuha ilayya, sema mimi ni mtu kama nyinyi, mimi napewa wahi. Annama ilahukum ilahu wahid, kwamba hakuna vingine, mola wenu ni mola mmoja. Faman kana yarju liqaa rabbi, ambaye anataraji kumuona mola wake, falyamal amalan saliha, na afanye amali njema, wala yushrik biibadati rabbihi ahada, wala simshirikishe yoyote katika ibada za mola wake. Waqala ta'ala qalat lahum rusuluhum in nahnu illa basharun mithlukum walakinna Allaha yamunnu ala man yasha'u min ibadihi. Qalat lahum rusuluhum, mitume wao waliwaambia hatukuwa sisi isipokuwa ni watu kama nyinyi. Walakinna Allaha yamunnu ala man yasha'u min ibadihi, lakini Allah anamneemesha anayemtaka katika waja wake. Wama kana lana an na'tiyakum bisultanin illa biidhnillah, hatukuwa sisi ni wenye kukuleteeni hoja isipokuwa kwa idhni ya Allah. Wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun, na juu ya Allah peke yake na wategemee waumini. Waqala ta'ala wama arsalna qablaka minal mursalin illa innahum layakuluna at-ta'am wa yamshuna fil aswaq waja'alna ba'dakum li ba'dhin fitnatan atasbirun wa kana rabbuka basira. Hatukutumiliza kabla yako katika mitume isipokuwa wao wanakula chakula, wanakwenda sokoni mitume hao. Waja'alna ba'dakum li ba'dhin fitna, tumejalia baadhi yenu kwa baadhi nyingine fitna. Atasbirun, kwamba je mtasubiri. Wa kana rabbuka basira, na Mola wako ni mwenye kuona. Waqala qul la aqulu lakum indi khazainu Allah wala a'lamu al-ghaib wala aqulu lakum inni malak in attabi'u illa ma yuha ilayya Qul hal yastawi al-a'ma wal basir afala tatafakkarun, waambie la aqulu lakum indi khazainullah, mimi sikuambieni kwamba ziko kwangu hazina za Allah, wala a'lamu al-ghaib, wala mimi sijui ghaib, siri za Allah, wala aqulu lakum inni malak, wala sikuambieni nyinyi kwamba mimi ni malaika. In attabi'u illa ma yuha ilayya, sifuati isipokuwa yale niliyofunuliwa na Allah. Qul hal yastawi al-a'ma wal basir, sema je, ni sawa kipofu na mwenye kuona? Afala tatafakkarun, mbona hamtafakari? Waqala qul la amliku li nafsi naf'an wala dharran illa ma shaa Allah, waambie mimi siwezi kuimilikia nafsi yangu na kuiletea manufaa wala kuizuilia madhara, illa ma shaa Allah, isipokuwa anavyotaka Allah. Walau kuntu a'lamu al-ghaib lastakthartu min alkhair wama massani su, lau ningekuwa najua ghaib, siri za Allah, ningekithirisha kheri na usingenipata uovu wowote. In ana illa nadhirun wa bashirun liqaumin yu'minun, sikuwa mimi isipokuwa ni nadhir, mwenye kuleta habari za hofu kwa wakafiri, wa bashirun, na mwenye kuleta habari za furaha kwa waumini, liqaumi yu'minun, kwa wale watu wenye kuamini. Wa nu'minu biannahum abidun min ibadillah, tunaamini kwamba mitume hao ni waja katika waja wa Allah. Wa nu'minu biannahum abidun min ibadillah, tunaamini kwamba wao ni waja katika waja wa Allah. Akramahumullahu birrisala, Allah amewakirimu na kuwatukuza birisala, kwa kuwapa ujumbe. Wa wasafahum bilubudiyya fi a'la maqamatihim, akawasifu kwa ubudia kwamba ni waja wa Allah katika juu ya daraja zao. Wa fi siyaqi thanai alaihim, na katika mpango wa kuwasifu Allah amewataja kwamba ni ibadi. Subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min almasjidi alharam ila almasjidi alaqsa alladhi barakna hawla. Hii ni sifa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala mtume wake na kumuita abdihi, asra biabdihi. Hii ndio maana wawasafahum bilubudiyya fi a'la maqamatihim, katika daraja zao za juu akawasifu kwa ubudiyya. Wa fi siyaqi thanai alaihim, na katika mpango wa kuwasifu mitume wake. Wadhkur ibadana, wataja hivyo. Wa nu'minu bi anna Allah ta'ala khatama ar-risalat birisalati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam faarsalahu ila jami'i thaqalain al-insi wal-jinn. Na tunaamini kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameishiliza ujumbe wake kwa ujumbe huu wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamtumiliza kwa thaqalaini wote, al-insi wal-jinni, watu na majini. Kama qala ta'ala, qul ya ayuha nnas inni rasulullahi ilaykum jamia, sema enyi watu, mimi ni mtume wa Allah kwenu nyinyi nyote. Waqala ta'ala, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, hatukutumiliza wewe isipokuwa ni rehma kwa viumbe wote. Waqala ta'ala, wama arsalnaka illa kafatan linnas bashiran wa nadhiran walakinna akthara an-nasi la ya'lamun. Wa akhbara ta'ala annahu akhadha al-ahda 'ala an-nabiyyin, akaelezea Allah tabaraka wa taala kwamba alichukua ahadi kwa mitume, in adraku zamana nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam an yattabi'uhu, mitume hao kwamba wakidiriki zama za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam watamfuata. Allah alichukua ahadi hiyo kwa mitume wengine, in adraku zamana nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam an yattabi'uhu. Allah alichukua ahadi kwa mitume hao kwamba wakidiriki, wakifikia zama za mtume wetu Muhammad ni kwamba watamfuata moja kwa moja. Wa fi hadha dalilun wadihun Ala anna risalatahu sallallahu alaihi wasallam khatimatur risalat, na hii ni dalili ya wazi kwamba ujumbe wake Mtume Muhammad sallam ndio ujumbe wa mwisho. Wa annaha nasikhatun likulli risalatin madat, na kwamba ujumbe wake umefuta ujumbe wote uliopita. Wa annaha nasikhatun likulli risalatin madat. Qala ta'ala: wa idh akhadha Allahu mithaqa an-nabiyyin lama ataytukum min kitabin wa hikma thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minunna bihi wa latansurunna qala aqrartum wa akhadhtum ala dhalikum isri qalu aqrarna qala fashhadu wa ana ma'akum minash shahidin faman tawalla ba'da dhalik faulaika humul fasiqun. Kumbuka wakati Allah alipochukua ahadi ya mitume wote, lama ataitukum min kitabin wa hikma, kwamba nitakupeni kitabu na ilmu. Thumma jaakum rasulun musaddiqun lima ma'akum, kisha atakujieni mtume mwenye kusadikisha vitabu vilivyo pamoja na nyinyi. La tu'minunna bihi wala tansuruna, kwamba mtamwamini na kumnusuru. Qala akhrartum, je mmekubali? Wa akhadhtum ala dhalikum isri, na mmechukua kwa hayo nyinyi ahadi yangu. Qalu aqrarna, wakasema naam, tumekubali. Qala fashhadu wa ana ma'akum minashahidin, shuhudieni na mimi pamoja na nyinyi ni mwenye kushuhudia. Faman tawalla ba'da dhalik faulaika humul fasiqun, wenye kukataa baada ya ahadi hiyo hao ni mafasik, ni wenye kumwasi Allah. Waqad bashara ar-rusulu salawatullahi wa salamuhu alayhim ajma'in birisalati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mitume wengine salawatullahi wa salamuhu alayhim ajma'in walimbashiria au walibashiria ujumbe wa Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika vitabu vyao. Mitume wengine walibashiria utume huu wa Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Qala ta'ala: wa idh qala Isa ibn Maryama ya bani Israil inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurah wa mubashiran birasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Falamma ja'ahum bilbayinat qalu hadha sihrun mubin. Kumbuka aliposema Isa ibn Maryam, enyi wana wa Israeli, mimi ni mtume wa Allah kwenu, hali ya kuwa ni mwenye kusadikisha yaliyo mbele yangu katika Taurati, na hali ya kutoa bishara kumbashiria mtume atakayekuja baada yangu, jina lake ni Ahmad. Falamma jaahum bilbayinat, alipowajia kwa hoja za wazi, qalu hadha sihrun mubin, wakasema huu ni uchawi ulio wazi. Waqala ta'ala: waktub lana fi hadhihi dunya hasana wa fil akhirati inna hudna ilayk qala adhabi usibu bihi man asha wa rahmati wasi'at kulla shay fasaaktubuha lilladhina yattaquna wa yutuna az-zakah walladhina hum biayatina yu'minun alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummiyya alladhi yajidunahu maktuban indahum fi at-taurati wal-injil. Hadha mahallu shahid, ambao wanamfuata mtume an-nabiyyi al-ummi, mtume ambaye yajidunahu maktuban indahum fi at-taurati wal-injil, mtume ambaye wanampata ameshaandikwa kwao katika vitabu vyao Taurati na Injili. Kwa mitume walimbashiria Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba mtume wa mwisho atakuja huyu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo hawana hoja ya kumkataa na kumkufuru Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama wanaamini mitume wao wanatakiwa wamwamini Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama hawamwamini Muhammad na mitume wao pia hawaamini. Ukimkufuru mtume mmoja ndio umekufuru wote.
Kwa haiwezekani hawa Mayahudi eti wanamwamini Nabii Musa hawamwamini Mtume Muhammad, eti Nasara wa Kristo wanamwamini Nabii Isa hawamwamini Mtume Muhammad. Hawajamwamini pia huyo Nabii Isa wala Musa. Ndio ilivyo. Ukimkadhibisha mtume mmoja umewakadhibisha wote. Hii ndiyo kaida ilivyo katika Qur'an. Wa fi sahihi Muslim an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam walladhi nafsu Muhammadin biyadihi la yasma'u bi ahadun min hadhihi al-umma yahudiyyun au nasraniyyun thumma yamutu wa lam yu'min billadhi ursiltu bih illa kana min ashabin nar. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, na apa kwa ambaye nafsi ya Muhammad iko katika mikono yake, la yasma'u bi ahadun min hadhihi al-umma, hata nisikia mimi yoyote katika umati huu, yahudiyun au nasraniyun, myahudi au mnasara, kisha akafa na hajaamini hivi nilivyotumilizwa mimi, isipokuwa huyo atakuwa katika watu wa motoni. La yasma'u bi ahadun min hadhihi al-umma. Tena Mtume anaapa, walladhi nafsu Muhammadin biyadi, na apa kwa ambaye nafsi ya Muhammad iko katika mikono yake, hata nisikia mimi yoyote katika ummati huu, Myahudi au Mkristo, kisha akafa Myahudi huyo au Mkristo na hajaamini haya niliyotumilizwa, isipokuwa mtu huyo atakuwa katika watu wa motoni. Faman kadhaba birisalati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ila nnasi jami'an faqad kafara bijami'i rusul hatta birasulihi alladhi yaz'umu annahu mu'minun bihi muttabi'un lahu. Anayekadhibisha utume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa watu wote, huyu amekufuru mitume wote, amewakanusha mitume wote, hata huyo mtume wake anayedai kwamba anamwamini na kumfuata pia amemkadhibisha na kumkanusha. Faman kadhaba birisalati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ila nnasi jamia, anayekadhibisha ujumbe wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa watu wote, faqad kafara bijami'i rusuli hatta birasulihi alladhi yaz'umu annahu mu'minun bihi muttabi'un lahu, pia amekufuru mitume wote, hata huyo mtume wake anayedai kwamba anamwamini na kumfuata. Qala ta'ala kadhabat qaumu nuhin almursalin, jamaa wa Nuh wamewakadhibisha mitume wote. Qaumu Nuh wamewakadhibisha mitume wote. Kwani alikuwepo Nabii Ibrahim kwao? Kwani alikuwepo Nabii Muhammad kwao? Kwa vile walimkadhibisha Nabii Nuh, wamekadhibisha mitume wote. Kadhabat qaumu nuhin almursalin. Hii ndio kaida ya Qur'ani. Akimkadhibisha mtu mtume mmoja, amewakadhibisha mitume wote. Na ndio maana tunatakiwa tuwaamini mitume wote, la nufarriqu baina ahadin minhum, hatufarikishi baina yoyote katika mitume wao, wote tunawaamini. Ukimkana mtume mmoja umewakana wote. Faja'alahum mukadhibina lijami'i rusuli ma annahu lam yasbiq nuhan rasulun. Allah amewajalia hawa kaumu Nuh wamekadhibisha mitume wote, pamoja na kwamba hakuna mtume yoyote aliyemtangulia Nabii Nuh. Nabii Nuh ndio wa kwanza, ndio mtume wa kwanza, hakuna nyuma yake rasul. Lakini pia Allah anasema kadhabat qaumu nuhin almursalin, qaumu Nuh wamewakadhibisha mitume wote kwa sababu wamemkadhibisha mtume mmoja tu Nuh. Hukumu yake ni wamekadhibisha mitume wote. Wanu'minu alla nabiyya ba'da Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na tunaamini kwamba hakuna mtume mwingine baada ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faman idda'a ba'dahu an-nubuwah kafar, anayedai baada yake utume huyu amekufuru. Anayedai kwamba kuna mtume mwingine atakuja baada ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadha kafar, huyu amekufuru.
Qala Allahu ta'ala walakin rasulallahi wa khataman nabiyyin ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa khataman nabiyyin. Lakini huyu ni mtume wa Allah na ni mtume wa mwisho, hakuna mtume mwingine baada yake. Wa fi sahihi Muslim an Abi Hurairah radhiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم قال فضلت على الأنبياء بست، nimefadhilishwa kuliko mitume wengine kwa mambo sita. Mtume anasema fudhiltu ala al-anbiya'i bisit, nimefadhilishwa kuliko mitume wengine kwa mambo sita. Utitu jawami al-kalim, nimepewa jawami al-kalim. Jawami al-kalim ni maneno mafupi lakini yana maana nyingi. Mtume amepewa hiyo jawami al-kalim, maneno mafupi lakini yana maana nyingi. Mfano, innamal a'malu binniyat, innamal a'malu binniyat. Hadhihi al-ibara yadkhulu fiha kathir, yanaingia mengi hapa. Amali zote huzingatiwa kwa nia, inaingia mambo mengi hapa, ibada zote zinaingia kwamba huzingatiwa nia ya mtu na ikhlasi yake. Hadha min jawami al-kalim. Ittaqillaha haythuma kunt, min jawami al-kalim. Kwa amepewa Mtume wa sallam jawami'ul kalim, maneno mafupi ambayo yana maana nyingi. Wanusirtu birru'bi, nimenusuriwa kwa hofu. Wale maadui wanakuwa na hofu kiasi cha mwezi mzima, vita havijatokea, maadui wanakuwa na hofu. Nusirtu birru'b masirata shahr. Wa uhillat li alghanaim, nimehalalishiwa ghanima. Ghanima, makafiri wanaposhindwa, silaha zao zikachukuliwa, mali zao zikachukuliwa, Mtume amehalalishiwa ghanima zile azigawanye kwa wale wanajeshi masahaba walioshiriki. Lakini mitume wengine ilikuwa zile ghanima wanazikusanya, halafu unakuja moto unateketeza ghanima zao. Lakini alipokuja mtume, kutokana na ubora wake, akahalalishiwa zile ghanima azigawanye kwa wale Waislamu walioshiriki, masahaba walioshiriki katika jihadi. Wa uhillat liya alghanaim, nimehalalishiwa ghanima. Hilo la tatu. La nne, wajuilat liya al-ardu masjidan wa tahura, imejaliwa kwangu ardhi ni mahali pa kusalia na ni kitu cha kutaharishia. Wajuilat liya al-ardu masjidan wa tahura, imejaliwa kwangu ardhi ni mahali pa kusalia, wa tahuran, na ni kitu cha kujitaharishia, tayammum biturab. Fa ayyuma rajulin adrakathu salatu falyusalli, tamamu alhadith. Mtu yoyote ambaye sala imemdiriki mahali popote asali, sababu ardhi ni masjid, mahali pa kusalia, illa almaqbara walhammam, isipokuwa makaburini na chooni, hapa haifai kusali. Jambo jingine la nne, la tano, wa ursiltu ila alkhalqi kafa, nimetumilizwa kwa watu wote. Mitume wengine walikuwa wakipelekwa kwa jamaa zao, mitume wengine walikuwa wakipelekwa kwa jamaa zao peke yake, lakini Mtume Muhammad ni kwa jamaa zake na watu wote na wasio kwa jamaa zake na majini, kuonesha ubora na utukufu wa Mtume Muhammad sallam kuliko mitume wengine. Wa khutima biyan nabiyun, jambo la sita, wa khutima biyan nabiyun, wameishilizwa kwangu mitume, kwamba yeye ndiyo mtume wa mwisho, hakuna mtume mwingine baada yake. Wa khutima biyan nabiyun, na wameishilizwa kwangu mitume. Qala waman kadhaba birisalati ahadin min al-anbiya'i wal mursalin faqad kafara biijma'i al-muslimin, aliyekadhibisha ujumbe wa yoyote katika anbiya na mursalin, huyu amewakufuru mitume waislamu wote, au amewakufuru wote kwa itifaki ya Waislamu. Waman kadhaba birisalati ahadin min al-anbiya'i wal mursalin, atakayekadhibisha ujumbe wa yoyote katika anbiya na mursalin, faqad kafara, amekufuru biijma'i almuslimin. Hii ni kwa itifaki ya Waislamu. Qala ta'ala innal ladhina yakfuruna billahi wa rusulihi Yuriduna an yufarriqu baina Allahi wa rusulihi wa yaquluna nu'minu biba'dhin wa nakfuru biba'd wa yuriduna an yattakhidhu baina dhalika sabila ulaika humul kafiruna haqqan wa a'tadna lilkafirina adhaban muhina. Wale wanaomkufuru Allah na mitume wake, wayuriduna an yufarriqu baina Allahi wa rusulihi, na wanataka kufarikisha baina ya Allah na mitume wake. Wayaquluna nu'minu biba'd wa nakfuru biba'd, na wanasema tunawaamini baadhi na tunakufuru baadhi. Wayuriduna an yattakhidhu baina dhalika sabila, na wanataka kufanya baina hiyo njia. Ulaika humul kafiruna haqqan, hao ndio makafiri wa haki. Wa a'tadna lilkafirina adhaban muhina, tumewaandalia makafiri adhabu yenye kudhalilisha. Walladhina amanu billahi wa rusuli, na wale waliomwamini Allah na mitume wake. Walam yufarriqu baina ahadin minhum, na wasifarikishe baina yoyote katika mitume hao. Ulaika sawfa yutihim ujurahum, hao Allah atawalipa malipo yao. Wa kana Allahu ghafuran rahima, na Allah subhanahu wa ta'ala ni mwingi wa kusamehe, ni mwingi wa huruma. Ja'alana Allahu min alladhina amanu billahi wa rusulihi wa lam yufarriqu baina ahadin minhum. Wallahu a'lam. Sallallahu.